Hali ya mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Tundu Lissu inaendelea vyema katika hospitali ya Aga Khan alipolazwa nchini Kenya. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano na waandishi wa habari na kuomba Tanzania kumwombea kiongozi huyo apone haraka.
Tulifanikiwa kukodi ndege ambayo ndege hiyo ilimchukua saa 6 usiku kutokea Dodoma na ikampeleka moja kwa moja mpaka Nairobi, akapokelewa na gari la wagonjwa ambalo lilikuwa limeandaliwa, na mpaka asubuhi hii mwenyekiti wa chama anasema ameachana naye akiwa anajitambua. Mwenyekiti amewapa salamu na pole na amesisitiza makamanda tuendelee kupigania ukombozi wa taifa letu na wala mtu asitishike. Kwa sasa hivi kikubwa ni kupigania uhai wake, ambapo katika mapambano haya tuko asilimia kubwa sana ya ushindi, na yeye mwenyewe amepigania pumzi yake mpaka sasa hivi amewashinda wale waliotaka kumwangamiza, na tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuma malaika wake waendelee kumzunguka ili arudi aweze kupambana na kuendelea kuwaibisha wale wote waliotaka kufanya hili tendo.
Wake makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Profesa Abdallah Safari na mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema Frederick Sumaye wametoa wito kwa jeshi la polisi kuhakikisha raia wako katika hali ya usalama.
Inatia simanzi, nchi nzima imejaa simanzi, wanachama wetu wana hofu kubwa. Kwa hiyo tunavitaka vyombo vya usalama vyote vitekeleze kazi yake kwa weledi.
Natakiwa vyombo vya serikali vifanye kazi kuhakikisha kwanza wanapatikana wale watu, wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria, na lazima kukomesha hilo jambo lisiwe linatokea.
Tundu Lissu alishambuliwa hapo jana kwa kupigwa risasi na watu.